Shughuli za uchukuzi katika kaunti ya Pokot Magharibi zimerahisishwa baada ya serikali kukamilisha ukarabati wa barabara zilizoharibiwa wakati wa mafuriko mwaka mmoja na nusu uliopita. Kwa mengi zaidi, taarifa ifuatayo ni ya Collins Shitiabai.
Ni mkasa wa mafuriko uliosababisha maafa ya zaidi ya watu 54 mwezi Novemba mwaka 2019. Pia shughuli za uchukuzi zilitatizika kufuatia kukatika kwa maeneo mengi ya barabara, wakazi wakipata shida kusafiri eneo moja hadi lingine ili kupata matibabu na bidhaa muhimu. Lakini sasa serikali imeondolea dhiki wakazi hao. Maeneo mengi ya barabara yamekarabatiwa na kurahisisha shughuli za uchukuzi.
Saa hizi venye watu wanapita pita tu, watu walifurahia sana. Hata saa hii mtu yako na shughuli yake mingi anaweza kupita hapa. So watu walifurahia sana.
Wanasema miezi 6 iliyopita walipata tabu sana kuvuka mito mikubwa mikubwa kufuatia kukatika kwa nyingi ya daraja ambayo pia ilihatarisha maisha yao na pia kuwakumbusha matukio ya mkasa wa mafuriko.
Kupita maji inakuwa ni shida. Mara nyingi watu wanakaa, saa zingine maji ikifunguka kidogo, watu wanapita daraja ya chini.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo akisifia hatua hiyo ya serikali, anasema hatua hiyo itafungua eneo hili kupanuka kiuchumi, kwani wakulima watapata fursa ya kufikisha mazao yao sokoni kwa urahisi.
Marich na Sigor sasa imekamilika. Alafu ya Weiwei River ambayo watu wengi sana walipoteza maisha yao, karibu iwe tayari sasa. And then ile kubwa zaidi sasa ngine ni ile ya Lomut River.
Viongozi wakiitaka serikali kusaidia kujenga shule zilizosombwa na mafuriko katika eneo hilo. Sasa serikali imefanya hima ili kukarabati barabara katika eneo hili kuhakikisha shughuli za uchukuzi hazitatiziki. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi.